Uko Fiti, Uko Fiti.
Welcome to the Uko Fiti Podcast, the podcast where we have open, honest, and genuine conversation on issues that are affecting young people, and we tie that whole story or that whole podcast or issues into mental health, with mental health. So leo kwenye studio tuko na panelists na ningependa anze kujiintroduce kutoka hapa.
Hi guys, and I'm Natasha.
Ongea kwa nguvu.
Hi guys, naitwa Natasha.
Sawa, karibu.
Hey, watu wangu wazuri, hope mko fiti, Uko Fiti Podcast. My name is Elvis Leshan. Kuwa na sisi mazee.
Bivon here, and we hope that this episode itawabamba.
Sawa sawa. Now kumekuwa na hii phenomena kama mmeona YouTube, TikTok, Instagram, where we are seeing women are complaining that men are not approaching them. So is this thing true? Have we seen this phenomenon, and what could be the reason why men have approached madem? Tuanze na wewe Leshan.
Thank you so much for that topic, but then it is very serious na ina happen sana. I think ni pia sisi men tumelearn our value. Tumejua pia sisi ni price, sio peke yake ndio price, unaona? Pia siku hizi tumefocus sana na hustle, tuna time yao na time yao inasonga. You remember as we age like wine and them they are like a flower. Leo wana bloom, but as they go, value I appreciate. So we are the value, we are the price. That's why, yeah, hii ndio shida imetokea kidogo, tumejijua.
Sawa. Bivon, what is your take on this issue?
My take, unajua ni hivi tu rahisi. You can't have a relationship if you don't have goals. Unaona maboi wengi mostly wana date mademu wenyewe hawajapanga kenye wanaweza enda kufanya. Okay, yes, we are dating, we are in a relationship. Then what are the goals? By the time tunataka basi tuoane basi, if we will, wanataka tuko tumefikisha nini? Alafu the mentality yenye men wameweka siku hizi ni girls are after money, unaona? Because unaomba 70 bob, huyo hapana, huyo hakuji vizuri. So to me ni most men nowadays, venye tu Leshan amesema, ni we know our worth nowadays. We know that we are the prize. We need pia sisi tunafaa kuchesiwa, unaona? Not every time ati bana mwanaume umekaa tu unafikiria tu manzi. I have some things to do. Alafu mimi najua mwanaume akikaa tu hivi utafikirianga vitu saba mara moja, si kadi. Yeah.
Okay, Tasha, nimeona ulikuwa una like hii story kuna venye inakuhit hit.
Ina
Eh.
Abu tupatie your take.
Like, okay. Italingana na mademu wenye una date. Unajua kila demu hukuwa na different personality kivyake. So venye Leshan hapa amesema, okay, si kama dem ni poa mmejua mnakwanga na price, but si kama dem, kitu ya kwanza tuliumbwa tukuwa tuna value fulani, na hakuna venye hata kama utakuwa na price, lazima utapatana na ule dem mwenye ataweza hiyo price yako.
Mnyaniringizo.
Sawa. Sasa
Kuringa nayo ni lazima aringe.
Ayo.
Kuringa nayo lazima.
so tuende kwa the next question. So sahi juu maboys like on a large scale our approach madem. So madem wana respond aje na hiyo story? Are they now the ones approaching us ama wao pia wanakaa huko wanangoja tu ile siku mtajipanga mtakuja? Tasha, tuanze na wewe. So sahi juu machali sana sana wa approach madem. Na nyi madem mnataka machali. So how do you solve for that?
I think siku hizi hadi mademu wanawa approach. Like siku hizi place yenye imefika, dem akitaka boy, like au enda straight to the point. Mi mademu wenye nimeona wengi siku hizi wanaenda straight to the point.
Kina
Wewe
Uongo,
Leshan,
unaweza.
uongo.
Wala, okay.
nyinyi mshai approach na madem?
Yeah, ime happen sana.
Labda ni venye hawajaipatana nao.
Mimi ime happen sana. Mimi ime happen mara kadhaa sana na so na take advantage of that. Hapana, pia mimi kufika mahali nimefika nimejijenga. Kama ufika mahali umefika umejijenga pia. Na ndio dem afika, kama dem anaku approach, must make sure that anafika hiyo class. First of all, those ladies wenye wana approach machali. Big up sana maze ku kill that ego and ku make that move, because maybe this guy is so busy but naona cha unafanya. Mimi mtu kama I'm so blind for the colors, because kama ni kwa taken care of nimezoea, una get or over, because kulingana na the People nimekuwa na around me. So una get, so you approach who you approach or you attract who you are. So mimi dem akini approachingi ina depend na vibe yangu ni gani. If at the time niko available, una get. Na pia if niko kuna that vacancy ya me kumhave kwa life yangu, na pia nita evaluate and I meet the standards, because me pia mazee kama una that standard, pia hata kama umake this, sitaki response, sitaki liabilities, I'm also making. Na the easy thing ni tunakuja pamoja tupunguze mashida, si ndio? You must be having your thing, I must be having my thing, so I'll just gauge it. How do you think uko na vision na future? But those magari, the minimum approachiwa mara kadhaa, by the way, na if you have a very healthy way of turning off those lights or rejecting them to the best way ever, itamshow so much respect, because kuna wale madem maybe ame make that move alafu ukam deny in a very bad way or ukamtangaza as a chali. Machali wako na tendency ya ule dem amenikamia manze nimturn down z. On how you tackle that issue itamata venye udem pia ataona after all nime make that move, but then nilipata that negative or nimejisha points yangu. But sioni kama kuna shida saizi, especially saizi realize tuko maboy, tuko wachache sana, but we are very few. Ndio maana majela ni mengi Kenya
Naona Bibona anacheka.
Lakini Leshan, nikuulize, acha niulize Leshan kitu.
bana.
Kwani wale mwenye alikuwa anakuapproach? Kwani hadi wao kwani yeah, okay, me to me girls are naturally unajua, sio hivyo, sio kitu unafikiria.
So unamaanisha nini? Ngoja.
To me, what I know about girls, ni dem akikuapproach, the normalism yenye wanakuanga nayo kama madem ni huyu boy ataona mimi niko desperate. So mimi sitaenda kama dem. Nitaacha kwanza notice, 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 notice. Lakini venye Leshan amesema ni ukweli. We are too busy to see some things. We are very busy for that. We are blindfolded by some things. Kama mimi sasa. Mi niko busy kazi, saa manzi anakuja hapa anatembea tembea. Mi sina time ya kuangalia cheki, we songa hivi, we pita bana, mimi niendelee na kazi yangu, unaona? But kitu mimi naweza sema ni madem wakikuapproach, ndani yao wanasemanga, yo, umse hata niona mimi nakaa desperate. We au ati umeapproach na madem wangapi? Umesema?
Siweka the number. Siwezi sema the number, but ni wengi though, ni wengi.
Bro, mimi naona hesabu ni wawili.
Then
Sawa.
Leshan, be proud.
Na
up your game.
Be proud.
after by the hakuna.
Leshan, be proud.
Mazee nukia vizuri, flows.
Sawa, so kuna hii issue ya okay, wakati umeona mali safi ikipita, huyu ni stranger. Angalia umeona mali safi imepita.
Chalia maboy.
Bunda.
Whether we ni dem ama we ni chali. Alafu nataka kuapproach hii mali safi. Kuna kale ka anxiety msee ukuwa nako. Kauoga, anxiety fulani, kuna stress fulani na nikienda ni reject. So how do we overcome that? Especially unajua shida, okay, maboy kukatia dem si shida as long as hauko serious na yeye. Juu ni jokes tu. Jokes tu, ni aje?
Let's say tunategemea.
Ni aje?
Kujibamba.
Unajua kuna ile inakoga tu una sharpen, kuna ile una sharpen two skills as in uko serious na huyu dem.
Inaanzanga hivyo by the way. Uko una tools za the next level.
Kuna wale wa kujibamba. Unajua kuna kwangadi na kujibamba.
Unanoa tu, unanoa hii kukatia.
Umemeet kwa events, blah blah blah.
So unataka wacha tu nene nizole dem box but uko serious. But huyu ni mali safi yenyewe amefanya, kuna venye umerespond unaona.
Ime happen.
Unajua kuna ule mtu unaonaga the first time kuna tu venye unaanza kumfeel. Kumuona tu hujui kama ako na mtu, hujui kama atakukubali nini, but sasa kunako ka anxiety ka nikienda ni muapproach alafu ani reject.
Sitaki mtu wake.
Ama nini ni muapproach na ako na mtu. So how do we deal na hiyo nako ka stress kenye huwa kanashika mse, alafu ile time yenye umejichocha sasa naenda, alafu unafika hapo bana una freeze. Una freeze.
Tuanzie wapi?
Completely.
Like anakuangalia kuzania aje, niambie umesahau jina, umesahau kuongea, as in ushaanza as in hata language imekupotea.
Ushaanza kusweat.
So how do we deal with that? Kuna mtu ishaifanyikia, mimi imenifanyikia mara kadhaa, lakini lazima iko namba one, lazima iko namba one ni mali safi na ninamfeel.
Mi si mara moja.
Otherwise hizi zingine nitakurusha tu mistari, ikishika ishike, lakini yule mtu mwenye unataka ndio win.
Ndoano.
So how do we
But wewe umewahi notice msee mwenye una flirt naye jokely ndo msee mwenye anakuja anaingianga tu box
anaingia ka box mwenye uko serious na yeye ingia box.
This guy is so funny. Yeah.
ati check, unakaa fiti nini nini nini, mshaongea siku ya pili akwambia, by the way, unajua kuna vile tu mimi nakufeel, unaona, ati kuna vile tu tuna mix feelings.
Ma mixed feelings zinaanza.
But kia mimi naweza sema ni bana, dust ni constant. Unajua dust ni constant. Huwezi jua mahali penye dust utatokea. So unaikubali tu. Rejection ni kitu yenyewe.
Unaikubali tu. Unaona kwa circle yako, hakuwezi kosa type yako vile mimi muona. Hakuna venye ati wewe unaweza kuwa vile uko hivyo alafu unakosa mtu.
Hakuna dem anakuanga single. Hiyo ni wakati standard.
Niko single.
Very nice. Nilikuwa ni mjibu hiyo.
Hakuna dem anakuanga single.
Mi niko single.
Kwa Natasha.
Ule dem akikwambia ako single, either ako na ule mtu mwenye ajisikii na yeye ama anakatiwa na ule mtu mwenye hataki.
Hapana.
Hataki.
Ah, ah, like
Juu ati nini ati mimi
Ama umbambi, ama amejishikilia, ama umbambi.
amejishikilia tu to the rest.
kwani dem hawezi decide kuwa single?
Okay.
Ai, umedecide but uko na mtu. Unajua unaweza tu decide uko na mtu but umedecide uko single, lakini mtu wa
Sina mtu.
So
Sina mtu by the way.
ni kama wale watu wanasemaga mimi niko married but niko available.
I'm single.
So nimeoa but niko available.
Napatikana.
Kuoa si issue, availability yangu bado hii.
Exactly.
So wewe unaweza kuwa kuko na mtu but uko si.
Uko single?
Yeah.
Hapana, mi niko definitely single by the way.
So
I'm single.
Ah, kwa unajimarket bro.
Mr. Kamau, on your story chenye umesema all, kitu mimi naweza sema is that demu ata behave on you ni venye umejibeba pia.
Yeah.
Demu atakuwa single according venye umejibeba. Mimi nasemanga hakuna demu ako single na hakuna demu yako
Yeah, true.
Kuna mtu.
ako na mtu.
Eh.
Inategemeanga venye unajibeba, because a fine guy, let me just put it that way, kama Leshana pale amekuapproach, alafu wacha nitumie example yangu. Wacha ngoja, wacha tumie example
Yeah, approach mtu.
Wacha uze sera.
yangu.
Uza sera.
Siuzi sera. Already nimeuza huko nje buda hizo ma. Okay, inategemeanga venye pia umejibeba. Na pia mimi so nikiona yenyewe dem ako na class, ako na some nini, mbona nisifall in?
Jibeba.
Nyash. Class ni nyash.
So pia dem anakuonanga uchali
Ah, ah, ah.
Class ma nyash ndio tunaangalia.
na kama ume notice some simple simple things or funny funny things ndio unagetawa mademu anakuwa attached na chali if you can maintain a lively conversation, kama uko very engaged, kama unafikiria uko na some sort of funny funny, unaona? So na pia physical, that first impression matters, because pia mimi ndo notice huyo dem ni mahali safi mpaka una freeze.
Alafu hadi appearance matters.
Yes, he is your class, she is your class, but then the problem yako ni ile kuna zile za we are very anxious, like what if, what if, what if, what if? Yes, kama mtu ako na emotional intelligence, something called emotional intelligence, atakureject in a very healthy way. Kuna sikianga tu unakaaje, unaget, atakubullshit hapo hapo, ndio maybe ile mental issue inaingilia, inakaa in. But if a guy, dem akikwambia we can be friends, we can, hiyo ni rejection or umepatiwa a space for
Hiyo ni rejection.
That's
you to work harder.
Ah, hiyo we can be friends, wewe ni same.
By the way, if mi kama you can be friends mazee, if you can be friends, wewe nunua dogi, wewe nunua tu dogi.
Ukiambiwa we can be friends hapo unaendelea kukaa hapo, wewe ni same.
Ah, nunua dogi, nunua pet.
napenda mentality yako. Napenda mentality yako hapo.
Nunua pet.
Juu me I have enough friends, mi sitafuti more friends.
Ama patiwa namba ya friends Kamusinga.
Mimi nakuja huku demu yangu. So kama huwezi kuwa demu yangu, sina vacancy ya friends. Iko kulishaja. Vacancy yenye iko ni ya Tasha tuambie.
Lakini okay, boy akiapproach dem, unajua kuna unaweza kuwa bado appearance yako ina matter kwa dem. Like dem upige hesabu, hiki kimsina kimekuja kuniongelesha, ona venye kinakaa.
Your beauty is not appealing. Your beauty is not appealing.
Like okay, like ka mimi, mi mse mwenye anakuja kuni approach, kitu ya kwanza yenye ndaangalia tu ni appearance yenye yako.
Nywele.
So
Unajua kuna kimse tu kinaweza toka na huko ameparara miguu.
tumeenda qualities, eh?
Parara miguu iko tu sawa.
Ni normal. Mazee, uliza
Ni mafuta iliisha.
Ah, ah, hata
kiatu.
Mafuta iliisha.
kama approach dem kuwa at least smart.
Ah, ni one time.
Yeah? Unakaa mtu ni mse tu smart, unakaa mkumu approach.
Yeah, first impression matters.
First impression.
So niko na follow up question. So umeona hii mali safi. Umekuja kuanza kubonga, language imekupotea nini nini. Alafu kuna tu jamaa ametoka tu huko tu na confidence. Amekuja amebonga nayo dem na wameenda naye.
Akambag.
Wakaenda tu naye. Like hiyo dem alikuwa anangoja tu mtu wa kumbongesha. Wewe ndio ulikuwa na first opportunity uka freeze. Ama ukasema okay, wacha huyu dem kesho naenda kutafuta confidence kesho, ama venye sasa nimekuona na nimeparara na Tasha anapenda watu wameoga, nimekimbia kwa bafu kuoga, Leshana ametokea amepita na wewe.
Imehappen mara mingi. Imehappen mara mingi.
Si ningekuja tu kama nimeparara niuze tu sera.
Ni sasa venye niko.
But hadi vibe you matter. Unajua msee anaweza kaa msee ameparara but ako na vibe, like unaona tu huyu msee
At least.
Cheki Natasha.
mnaweza enda far na yeye.
Lakini upate kuparara miguu ungetaja tu mseto hapa hivi nyuma.
Azi, unajua mimi according to me, mimi nasemanga hivi, pika mko madem, get to know this guy more.
Mseto hapa hivi.
Na get saizi, by the way, ukitry kucheck
Tunaongelea strangers, hatujuani.
hatujuani.
Hatujuani. So
Hatujuani.
Hatujuani.
ndio nasema ile kukatia mse mwenye humjui, umeonana na mse tu sahi.
Natasha, for example, nimekuona for the very very first time kwa this event, si ndio? Venye tuna put in. Yes, maybe sijapull ile luku yangu ya kunasa, maybe sijavaa ndoano.
Umepigiwa tu simu na Greg, hebu kaa mimi nimekuja tu na maflota na chonge.
Hebu kama hapa Greg ameita boss mazee, shika makamera, fanya shughuli, then mimi umenibamba, maybe hata nimevaa tu zile maslide zangu, nimekula na kinyasa yangu, maybe na ka vest. Yes, sikuwa nimejipanga, sijavaa hiyo ndoano ya kukunasa. But then mbona unijudge from that far appearance? Nimeniona tu on look on that day, wait, on that day mazee na prefer tu ni get to know me better, nimebeba kibuyu asali ndani yangu na get mwenye niko na good words, na check niko na vibe, and then pia get to know me what chinafikiria.
Ndo maana nimesema vibe you matter.
Acha mimi niseme. Appearance matter sana. Mimi nasiwadanganyi, lakini huwezi hapa kuja hapo kwa podcast unaanza hapa kujitetea ati sijui wewe usikuja piga.
Appearance.
Bro, piga luku. Sawa? Acha nikwambie, huwezi kwa mimi hata Greg hata niamke asubuhi, cheki Muri, kuja hapa hivi kuna place.
Ndio hii luku.
Ndugu yangu nafufua Gwandere, nafufua wewe.
But na prefer ukikama ukiwa real, ukiwa just you, umepull up, umeitwa shughuli.
Of course you are you, bro.
Unaona?
Ukipiga luku you are you. Ni vile
Mbona kujua na hiyo look for leo then kisha kupata na kitu kingine?
sasa si ati kesho unakaa kitu kingine.
Kama ushameet na crush wako kuona kama venye unakaa na huko una expect na mtu naye. Amekaa mtu kwa chocheo.
Wanangojaga ile time yenye umetoka kufanya mavitu za maajabu.
Nikaja vitu za maajabu.
Uko na maunga ndio umetumwa na mzazi posho mill.
Huko huko. Unashota na mokoro kama uende kisiagi.
Umebeba unga ndio unakutana na crush.
Crush.
Ndio wapata marezo hapo hivyo.
Mwanzo unaendanga mbio slippers na slide inafika mpaka hapa. Wacha hiyo mchezo bana. Ujipangange na crush, jipangange.
So tuseme hiyo time yenye okay umekaa una vibe na dem, si ndio? Na juu siwe peke yako umeona huyu dem ni mali safi.
Mali safi obvious.
Si ndio? So kuna boy mwingine pia ametokelezea huko lakini ni kama Kiswahili yake inashinda yako. Alafu akaponyoka na huyo crush wako. Huo msee huwa anafeel aje?
By the way, ngoja, ngoja, before hapo kwa crush. Kuna point sikujaribu ku clear lakini nikanikata.
Make it clear.
Unaona kwa mwanaume ndio utajuanga mwanaume pia inafaa ukuwe umejimaintain because you attract who you are. Si ndio? So kama mimi nadungia vitu official, niende place official, nita attract mtu mwenye anakaa kama mimi. Unanielewa? Umeikanga hivi chini unajiuliza by the way hawa ni watu wa gani wenye pia mimi wanakuja kunikatia. Umeikanga hivi ukajiuliza, hiyo
Mi ni shy.
Nilikosea
inamaanisha place yenye uko ni yenye wewe unaona huwezi kuwa. Sasa unajua ukitaka by the way kujijua, angalia wasee wenye una attract. Angalia wasee wenye wewe una attract. Wao wakikuja, that is a reflection of you.
of you.
So like kama mimi, mi dem akuja anakaa tu vile tu anataka.
Hey.
Ndajiambia hapa.
Nimerudi store.
Ngoja niko na swali. So tume kama Tasha sasa akiapproachiwa na choko hapo hivi. So yeye ana attract machoko hapo.
Uchemba. Huyu akiapproach choko mimi ndaambia hata cheki uona chembanga. Stage
Wewe
Hapana.
yako iko hapa.
hakuna si mi najua tu maboy. Maboy ni opportunistic.
Sasa tunanga specific look. By the way, utakuja venye unakaa.
Exactly.
Uta approach tu dem tu, we ni mlevi, unaona tu msee ana approach dem, we mwenyewe ni boy but una feel hata una feel weird, tu msee ako na confidence gani ya kuongea na huyu dem, juu anakaa tu vile anakaa. So hapo nataka tu kuondokea tu kiasi, si lazima ati reflect because especially kwa men we approach women, hatujalingi.
Si lazima. Yanakaa. Very true kama ushaikaa unaona couples unashangaa walitoana wapi?
Hatujalingi. So tunaweza tukasema as a man the woman unaenda kukatia ndio inaweza ikakuwa because sisi tunakuwaga ni opportunistic, unataka urushe mawe kwa madush mob ile yenye itagongo
Uone
Ni sawa.
ianguke, hiyo ndo
ndio unatoka.
Nakula.
tunakula.
Alafu nasifu hiyo kwa kiti.
So we ni unarusha tu kwa madush mingi yenye ina
Mademu mnasikia?
ni true, wakati unakatiwa yuko peke yako, mko kwa list.
Ni true.
Mko kwa list.
Inategemeanga tu kwa
Sawa.
Hata hiyo message unapata ya good night, hujui ni watu wangapi wametumiwa.
but make sure uko top 5. But make sure uko top 5.
Walai.
Especially kama haina jina yako, ati ni aje sweetie ama ni aje babe, hiyo ni message imeenda kwa watu kaa 10. But sasa at least mimi nililearn kidogo, natuma message 10 but na edit hapo, siweki sweetie, naeka jina ya dem, alafu na edit naeka the next dem namtumia the same same message, so at least I am making effort.
Amekuwa makofi tu.
Bro, kumbe ulikuwa unafanyanga editing. Kumbe ulikuwa unafanyanga editing.
Hey, editing lazima.
Wewe msi-expose hizi masiri boda hizi tuongee nyuma ya kamera.
We? We?
Lakini hiyo part ya ati sijui unabonga na dem alafu unaweza kuja upate mtu naye, hiyo ni normal, unaona?
Sawa.
But nauliza, ye ni normal, but how does it make you feel as a
Mimi
Ngoja.
Bro, utasikia vibaya.
man?
na believe kitu moja.
Ngoja.
Kitu moja mimi na believe mission is the king. Na if nilikumark, sitaki kujua utakuwa na nani. Mimi sitaki huyo jamaa wako. Mimi niwe nataka Buda, I will do all it takes. As long as bora si morio wangu, but I will do all it takes mazee ni kubag.
Najuanga demu kuanga single inategemea nani amemapproach.
Anasema hivi, situation yangu sio niko me understand. Tasha ako hapa.
Maybe nimemnoki leo.
Nimeapproach Tasha, nimeanza kumkatia. Alafu umetokelezea.
Na nimemcrush.
Si bado nilikuwa bado namuingiza box. So bado hajaingia box yangu.
Hajaingia.
Alafu sasa Kiswahili yako ni moto kushinda yangu. So it's like mimi napata apology kama pole mimi niko na chali.
Alafu niende na yeye.
Kumbe ni ucha ni mwenye amekam after mimi ndiye amepita na yeye. So you boy atafilaji.
So hiyo ina mean au ku make effort.
Ah, nilimake effort but effort yangu haikufika.
Ukienda kwa mwingine.
Uko na
Ukienda kwa mwingine.
Haikufika.
sikuweka foundation.
Nini ni effort haikutosha. Labda mimi nimekuja na stories za chips mwitu nini nini.
Na mwingine amekuja na pizza.
Huyu jamaa ametokea hapo na gari anakuambia ni aje, si tuende hivi, tuende hivi kwa mall.
Situende round mwenda.
Bro, kitu kama imewahi nifanyikia. Acha tu niseme tu kwa experience tu.
Fungua roho, fungua roho.
Acha tu niseme experience. Kuna dem fulani bana nimewaita, nikamwambia kuja huku hivi mtaa. So alikuwa already na beshte mwingine. So amekuja, nimemchukua hapa hivi kwa bia hata si mbali. Tumekuja naye tumefika place tunaenda, akapata ule beshte yake mwingine, sawa. So amebonga, amebonga. Kidogo hivi bana, manzi ashaenda, wewe kimchezo mchezo, kumbe Kiswahili yako itoshi. Unaangalia angalia tu hivi unamuuliza, rada, kwani uliamua kwenda? Anasema mimi niliibwa. Na ananiambia tu kweli mimi niliibwa live.
Live.
Ai, mimi kutoka usiku
Aiza
Kumaanisha kuna kitu
nikajua madem.
manze, iza, iza.
hukufanya. Kuna kitu hukufanya.
Lakini si siku hizi ni kuambiana tu ukweli. Hakuna haja ya mpelekane hivi.
Mimi na prefer.
Ka huku ni bamba, huku ni bamba.
Sikatai, but inafanya huyo boy anafeel aje.
Aje, self esteem
Tunaangalia tu the feeling, the
Okay.
unakatanga, kata
So
feeling.
kichwa tupa mbali.
unamwambia tu put more effort.
Ati cheki huyu.
Put more effort on huna.
Wacha nikwambie, unajua sasa wanaume tunajuaga no matter how rich I am, there is always somebody richer.
Put more effort.
No matter how handsome I am, kuna mse
Eh.
Then kuna
more handsome.
Maze, Idris Elba huko nje.
No matter Kiswahili yenye niko nayo, kuna mtu ako na Kiswahili zaidi. So that means huyu dem ni wa kupita tu.
Hadi si madem, hivyo ndivyo tu kuwa.
Akipata mwenye ako na Kiswahili kunishinda si ameenda.
Ameenda.
Akipata mwenye ako na do kunishinda si ameenda.
Okay.
So huyu ni waku.
What if apate mwingine kwa hivyo aje chenye anataka?
So mademu hawataki mtu wa kuishi na yeye. Wanaume mnasikia, msioe. Unaweza tolewa bibi na watoto kwa nyumba.
Sema one time.
So tumeangalia some of the challenges zenye huwa tuna meet wakati tuna, especially tuki approach love interest.
Disclaimer though.
Wacha nikwambia, stranger anakuwaga rahisi kumu approach than tuseme umekuwa best na Tasha for a while.
Sana.
Alafu umekuwa tu ukimchukulia kaa brother. Alafu tu kuna siku moja unaamka una notice ni dem.
For the first time unamuona.
For the first time umenotice huyu ni dem na ni mali safi. Utaanzaje hiyo Kiswahili ya kwanza kumwambia sasa Tasha, tunataka sasa tuache kuwa friends. Sasa nataka kuwa dem yako?
Kitu ya kwanza itakuwa confused.
Confusing kwa hiyo dem.
Yeah, like okay, hadi mi nishaikuwa na beshte ka huyo by the way. Like tulikuwa mabeshte hadi wase wengi walikuwa wanasema to date. And then all of a sudden msichana kama ananiambia nishaanza kuwa na mixed feelings. Me, I think imefika time to push our friendship to another. Hiyo kitu ilikuwa confused. Like nilishindwa sasa, huyu msee ni beshte, hakuna feelings mi niko nazo. Like yeah, mi naweza sema tu hiyo kitu ilikuwa confused.
Ama dem mmekuwa tu ni mabeshte, then tu siku moja tu huyu dem anaanza kukua jealous ya madem zako.
Like
Na sasa kuna time yeye alikuwa anakuleteaga wase. Kwambia ni aje unadai ule, wacha ende nikulete.
Umeona demu wa seventh floor.
alafu huyu msee aliniambia
Alafu sasa hiyo dem amechange tu mara moja, amechange tu once, sasa hataki kuona ukibonga na dem, uko like you are shocked.
You are my friend.
Nini imechange? Dem hataki kucommunicate.
I think kuko na hizo ma mixed feelings.
Mimi imehappen.
Alafu kitu hiyo kuwa mademu kuwa jealous. Unaweza pata mi ni beshte ya Leshan, but kuna venye dem atamu approach. Hiyo kitu lazima ndaifeel.
So that means kuna feelings za Leshan.
Ah, we.
Sisemi.
Anauliza, hii ni
Ni
Oh,
example, kwa hiyo example yenye
example. Ndio maana nasema kuko na mixed feelings.
ako na feelings zangu in example.
Like
kwa nini watu communicate hizi mixed feeling? Wacha mimi najuaga hivi, unless ni family friend, ni very few men who have
I think ni kuogopana.
Ah.
female friends wale wenye ni friends.
Wait,
Me I have a friend na ni
Na
so what?
male.
I know wewe kwako yeye ni friend, but kwake yeye wewe ni ile tu chakula yenye haijaiva.
Wewe ni chakula jaiva
Ni chakula tu, ni kitoweo tu haijaiva ikuliwe. So like sana sana inakuaga when you have a female, see all the time, kuna ile yenye ni special, huwezi kuwa 100%.
Okay.
But most men, wale mademu wale ni mabeste zake, if you ask the man like honestly, huyu dem unaweza smash, eh. Huyu dem unaweza smash, eh, na ni best yake.
We?
So yeye like ako pale ni like anangoja ile siku yenye mwanya itatokea, eh.
opportunity ikajipresent.
Lakini si bado mkuwa ma friends, kuna wenye wao ugeuziana, mnapata msha have sex.
Ndio nasema sasa hiyo ndio inakuaga ile ya mtasaidiana kibest. Juu kama ni friend friend, hiyo haifai kukua.
Kibeshte. So
Okay.
Hafai kuwa na any sexual feeling or attraction kwa friend. Although kuna wale mademu wenyewe, we ni best tu yako. Hata wasana kuambiaga unaangalia demu na huyu.
ni kule huyu.
Huyu ni best. As in hujaifikiria.
Huyu ni ndugu.
But kuna wale mademu mabest wenye hii una mark time tu. Mark time tu ile siku utateleza.
Unamezea mate.
Ile siku utateleza wewe.
By the way, hiyo stuff inakuanga tu kwa mwanaume kuna mabeshte demu wenye lazima uko nao kwa circle yako. Kuna ule wa kumark time, wa kungoja tu kitelezo tu ifike tu hivi, oh, unateleza tu ukiingianga tu ndani. Alafu kuna wale tu wenyewe hadi wasee wanaweza ona ni kaa mna date, unaona? Then you're like venye tu umesema, uzi.
Ni kama sister yangu, ni kama huyu, ni kama
Hata sijui naelezaje.
Ina happening hivi, ina happening hivi.
brother, ni unamjua kama mwanaume.
Sasa hiyo ndio ilikuwa in my mind at that point. Nilishindango, ai, okay, ameni approach. Na mimi namuonanga kaa brother. Like hakuna kitu ingine.
So Mr. Kamau, ina happening hivi.
Iza bana.
Inakuanga kwa hizi circle, hata kama kuna nao mabeshte, hata kama either one of you amekufianga mwingine chini ya maji, but anakupa kuexplore.
Sana sana mwanaume.
Ai sema kwa pia na risk. What if ni msho alafu ni mlose kama beshte sasa kabisa completely. Then inakujanga hivi. Pia mimi kuna hiyo uoga because ndio kwa Afrika basi kwa dem beshte yangu chini sana anajua sana. Anajua zile mashimo mimi nimeingia bro. Na pia namjua na get. So pia nifanga point unaanza sasa unasema ukirisk either ni mpoteza na mostly watu tunakoseaga sana, unakuta una try kukula mabeshte zako na hivyo ndio wana flip away. Nasikia hapana try kuna smash. So inakuanga hivi ndio hizo feelings zikaanza ku grow, dem akianza kukuona kama emotional support yake. Yes, mko mabeshte, but uko nje akihatiwa amekuletea, akivunjwa amekuletea.
But
Sasa kutanga unatumia hiyo kama chalia kuna intention ya kukulea udem. Anatumia opportunity, atakupatia that shoulder to lean on, but chini ya maji anamkaribisha ku
lakini Leshan,
Lakini si kuna kuanga na high chances za mabeshte kuend up in a relation.
lakini pia madem.
It is called vortex. In English itonga vortex, hiyo relationship yenye mabeshte mmekaa sana kwa circle moja mpaka mkaanza kudate.
Lakini okay Natasha, lakini mi naonanga at some point pia madem hutubebanga ufala.
Lakini mi naweza iona weird. Like
Unajua wewe sijui kama unaona.
Hiyo story ya tunakuwa na
Uko
Hiyo story ya
emotional bond.
heartbroken mimi
bro, unakuaje second option?
Unaenda unakuliwa huko, alafu kiumana unaniletea story.
Ati
Hiyo sidai.
wewe
Msianze kuweka ma feelings.
Hiyo sidai. Hiyo sidai.
mimi
Msianze kuweka ma feelings.
Hiyo hakudai.
Ni wewe uliamua unataka kuwa
wewe mu
uliamua nini?
shoulder to lean on.
Si a shoulder to lean on, unanilinia alafu unalini,
aje mie maybe I can shoulder to lean.
Unalini, unalini.
Hapana. Unaona? Kama uliamua kuwa shoulder to lean on, wewe kuwa tu hiyo.
Maybe
Sawa sawa. Tasha, kuna kitu ulikuwa unasema story za ma friends kukulana. Tumesema wewe nini iweze kufanyikia?
Ai, mi imagine best yangu haiwezi.
Uko sure?
Like, mi ndio ione ikuwa awkward.
Na kama ni ule secret friend mwenye unakuwa umecrushia.
Kai, mi sinanga secret friend na kwa nimecrushia.
Unaanga.
hapo ni yako cotton.
Unatafutaga wale watu wenye huwezi jiona nao ndo wanakuwa mabeshte.
Kwani anakaa vibaya aje?
The men you cannot find yourself dead with.
Okay, like si ati wanakaa vibaya.
Kwani anakaa vibaya aje?
Unapiga hiyo hesabu ati mimi na Leshan.
Naweza kurarua mtoto,
Sasa hiyo iwezi.
naweza kutia apart kama kebab.
Acha tu remain kuwa friend.
So niko na follow up.
Wewe nunua tu dogi. Nunua dogi.
Tumeongelea the negative. Na wakati umeona mali safi, alafu umemu approach, alafu Kiswahili imewaka. Ameingia tu box.
Mazema.
Akwambia by the way, hata wacha wewe venye ulikuwa unabonga. Wewe nimekuona siku kadhaa.
Ui.
Kuna vile nilikuwa natafutaga tu venye unaweza ukakaa muoneshe hiyo story.
Nimengoja useme hiyo kitu for long. Unishow.
Mse ufilaje?
Pia mimi niko locked mtu wangu.
Hiyo nayo ni uongo.
Ai.
Umemarza.
Mimi happen hivyo.
Juu kuna
Hiyo ni uongo.
Like my God.
Tasha, wewe tuseme wewe ni ule mademu mwenye huwezi approach chali.
Kwa nini alikuhurt? You're so bitter but.
Alafu so huwezi approach chali, lakini kuna huyu chali
Bano.
Kama uko bitter.
umecrushia. Alafu so wewe huo na make tu upite tu hapo tu umuone. So wewe ukimuona tu ule jamaa nini siku gani itafika tu abonge. Alafu sasa hii siku ndio ile yenye amebonga. Utafilaje?
Amen.
Walai nda feel poa. Lakini sitamuonyesha hizo nini.
Unafaa kuheal. Ai. Naona sasa.
Wewe unaweza tu unafilaje? As in tu wewe tu personally, secretly tu wewe venye unafeel.
Uo.
Walai nda feel poa.
Kuna mse nimeishi kucrushia tu amekaa all of a sudden ameniongelesha.
Na siku kuongelesha tu, but anakushow tu, "Tasha, nimekuwa nikikucheki. Kwa tu natafuta tu confidence kuku approach tu nikushow yenyewe mimi kwa tu nimekulike, so wewe unaonaje?"
Show hii kitu.
Nda feel poa but nda act very hard to get.
Tasha, uongo.
Wallahi.
Uongo. Mi kusema tu kweli experience. Dem ukisha open up na pia yeye alikuanga amefunga roho kidogo. Anakufungulianga design fulani, hadi unashindwa kwani udem amekuanga wapi hizi time zote. Unaenda hivi unaambia dem, by the way unajua mimi nimekuwa nikikuonaona. Actually imewahi happenia. Na nimekaa tu hivi church tu na dem, alafu kidogo kidogo ananiambia, by the way bu nisaidie namba. Huyu dem hata mimi sijai muona, hata sijai nini. Kuongea ongea, mwambia tu see this can work out.
Si ulibamba. Ulibamba, ulibamba.
Anasema usikii mimi nimewahi kuona miaka ati si ati nimewahi, but mimi nakuona miaka karibu 3. Miaka 3 unaweka crush.
Tatu tunaweka crush. Eh, buda, kwani ndio
Imagine mademu wao uweka.
Unaanza mpaka kukasirika, si ungeniambia kitambo.
mimi nilisikianga.
Imagine mademu wao
By the way,
Venye nimesumbuliwa na mademu huku nje na ulikuwa tu hapa.
uweka. Ni kama unajua dem anaweza kucrushia hata kaa kona, unaweza pata dem bado ameolewa but kuna ule msi ameishi kucrushia.
Na ulikuwa tu hapa bana.
So mimi napenia kama so
Like mademu uweka, wewe ukaa na hiyo
Mademu mnakuwaga weird.
Tasha venye ili happen mimi
like unaweza pata nimecrushia msee tangu sijui nilikuwa shule na bado hadi wa leo nikimuona.
I swear girls are very weird creatures bana.
a very weird. So kama mimi chenye ili happen, mimi kuna udem manze
Ah, si kwa weird, ni
Weird creatures.
nimechekingi sana for a very long na mstalk IG na mstalk TikTok, akifunga tu anapata na mshow anapata ngapi like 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 like.
feelings.
So one day tu nikamshow tu mazee venye mimi wana feel. Maisha mazee mimi venye iko tu kuna venye huwa nimekujeti mbaya. Pia maybe pia shati maybe pia akamngojanga that move, but akawa ngoja mimi ni raise confidence yangu. So she was like, pia mimi nimengojanga sana kusema hii story because manje tunaenda, what are we? Because we care so much about each other, tuna spend more time talking, what are we? Unaona? So me personally nilisikianga poa cause even ndo nilipula kwa hiyo soko. Sasa kuongelea what happened next, but hiyo inakuanga feeling ingine tamu sana kama cause unaget ule msee umegive a lot of feelings na attention towards to, but pia umeita react na yeye pia anangoja react. You need dem girls will be girls. Na ni mali safi, haizi hata ngoja hata open up.
Naweza taka kumjua.
Lakini kama cheki,
Eh, jamaa
Naweza taka kumjua.
unajua
manzi yangu ni
Ako na confidence.
cheki, acha niseme fact na acha niseme fact, mulika for how long?
huyo dem ni mnoma. Eh, huyo dem manzi she's Apollo my eye. So tulikaa for how long? Bado tunakaa.
Ba oh, ndo yenye uko nayo hadi sahi.
You're still sitting.
Yeah, we are still sitting maze.
By the
Though commitment tingiza tingiza, but
Confidence.
So
Okay, hata mimi niseme ukweli kwa fact, kwa pia statistics fulani zenye nimekuwa nikiangalia, relationships mingi zenye results kutoka kwa crush hazikangi for long. Juu
uko na high expectation nini, so anakudisappoint.
nini
hey, yeah, but that's very true.
unapata tu msichana kudisappoint, ama by the way mnaweza kwa relationship fiti, lakini all of a sudden feelings zake tu zinadie. We zako ziko sawa, zake zina hivyo tu, na zikidie
So
But then nilikam kunotice
nakwambia
Because
mademu wao wa kwanza feelings zao kukufa.
oh, nadhani
Hiyo
wanaume hatujuagi kushare
ni kitu nilikam kujua.
wanaume hatujuangi kushare feelings.
feelings, but feelings zetu zinakuwaga real.
hatujui fair Jenny.
Wanaume hatujuagi kushare feelings, but kama una feel kitu una feel.
Thank you.
Madem mna feeling vitu mingi, sometimes you are confused
So ina
Unajua?
about your feelings.
Okay, tunaweza kuwa, for example tuna date na msee. And then msee perfect kumliko kama ni approach.
Perfect, hakunanga mtu perfect wewe.
Kumliko like huyu alikuwa perfect, then akakuja more
Kumliko like
Sema tu mzuri, sema tu mzuri
perfect.
sema ni mkulima.
kumshinda. Hakunanga mtu perfect.
Ule ni
akama ni approach. Unajua kuna venye ndajiona nika niko high.
Yeah.
Like ndashindwa sasa huyu tunafanya nini na yeye?
Unasonga.
Like sasa hiyo ndio you happen.
So kitu moja mimi nimelearn pia from relationship, kitu mademu nakufiaga sana, mademu kufianga act of service. Si na mademu upendanga na roho, kwa sababu amependa kitu fulani kwako. Uvicha kiasi kwa sababu kitu wengine anampatia huko nje ame lose
Thank you.
Hiyo ni ukweli.
amepull attention na wewe, amefocus kwa, but sisi machali si upenda na emotions, we love with our feelings.
Bidhaa hiyo ni ukweli.
Yes. Ule ni mama, utaget kama wewe ni mama, boys wako kupeleka ma club, ule ni mama. Kama wewe ni mama, upanga maboys, mazee mama anapasa around me, chunge heshima, una get. Na ule kama ule ni mama. So mademu kufianga actions of which pia si machali will get tired. Maybe leo ngana kukuspoil na attention na attention, kwa busy kidogo, unaweza kupunguza. Already usha grab somewhere else attention kwingine. Umedivert na hivyo ndio feelings zako zina die. Una get. Ndio maana siku hizi we hardly celebrate anniversary za relationship siku hizi sana.
Hivyo hivyo ndio inakuanga.
Na mimi ni usema ukiona,
Mnakaa 2 months, 3 months mmechoka already, imekuwa mnavutana hata tu mnagombana kila saa. Inakuanga hivyo, unaona?
lakini nayo ukiwa na demu yako Ameanza kukuwa na hizo vitu, we jua tu ni wapi.
Ashasonga.
Red flag.
Ashasonga.
Nakwambia
Hata kaa ashasonga, jiulize ni wapi kufanya vizuri.
Nipe chief. Mimi niko sawa.
Unajua kuna vitu zingine mi husema hivi.
Like
Mi naweza nikakuwa siko good to you. Juu zile vitu nafanya hazikutoshi.
Asikutoshi.
Lakini kuna mtu mwingine this is more than enough. Yaani ni extra. So ukiona haitoshi, we songa mwenye anaku.
Usi waste time hapa.
Juu mimi nitaanza kujikaza ati I pull up my socks na ushani minimize.
Usi ushani hata kwa akili ushani kidogo.
Juu hakuna ile kitu nitafanya yenye nitafanya venye nimesema, if it is money, there is somebody richer who will approach you, ushaenda.
Kwa akili ushako kadogo. Uridhike.
yeah.
If it is vibes, kuna mwenye akona more vibes than mimi, itafika uende. So there is nothing I can do to keep you. People stay because they want to stay.
A good example kama
Unakaaga juu unataka kukaa juu, Tasha unakatiwago mara ngapi? Mara mob. Kwa nini hujawachana na huyo boy? It's because uko hapo. But ile siku yenye utaamua kuenda,
first of all, niko single.
Ah, uongo.
but ile siku yenye utaamua kuenda, there is nothing mwanaume atafanya kukukeep. Ushaamua una?
But and then kitu nikamkujua ni jealousy.
Na hiyo ndio inakujaga inafanya?
Like huwezi kuwa kwa relationship yenye mmoja wenyu ako jealous na mwingine.
Jealous ni, unajua jealous na waga part of relationship. Lazima pia uprotect vitu zako.
hata Alikiba alisemanga kawaida ule mwenye wivu unaonyesha mapenzi ya kweli.
Hata kama una protect, acha kuwa na ma insecurities mingi.
Hizo mingi ndio excess ndio as it makes sense.
Ndio hizo love sasa.
So ku go extra,
Sa hiyo ndio sasa you make relationship mingi haziendangi far. Like uko na ma insecurities.
And you know me, recently I was getting advices na kwa wale ambao wamekaa kwa for long, and they were telling me people things that they celebrate anniversaries, not necessarily zile that those happy memories, who celebrate those sad moments, those zile time ngumu ngumu ni still mje stick together.
Yo, kama uko na insecurity jipe shughuli bana.
Ikuangi rahisi timu saka hit mwaka moja. Yes, kuna hizo insecurities, kuna hao mademu wengine wako kando kando, kuna wale machali wengine wako kando kando, una get. It's not always smooth. Ikuangi smooth. But they once you put that in mind, unaambianga ule dem, mazee mimi nimekaa venye niko. And what unajua kitu moja na kuanga kama dem umezoea mletea mtura kila siku, samosa, those hiyo ghetto love hiyo kinda. Na naridhika hivyo. Apate chali anampatia pizza na babaka. Hata umbaie mtura na samosa ngapi wenyewe unafikia na mfuko yako from the bottom of heart, hata iridhika.
hata ukienda kuanza kumnunulia pizza ataanza kusema hata hii pizza ifanani na ile ya fulani.
Kama
Ila
So wewe
check
fulani, una get?
the best thing ni inua mkono, wacha asonge.
acha.
Mazee, you just usiwaste time yako hapo.
Leshan unajua ni aje? Kwa mwanaume yote mwenye anasikiza hii podcast ni rahisi hivyo. Ukiingia kwa relationship, know your worth. Ndio? Kwa sababu ukijua worth yako utaplacewa mahali penye nafaa uwekwe.
Na pia shida moja pia si machali.
For example, sasa nikaa tu hiyo, nikaa mimi nazoea kubuyia dem tu chocolate, chocolate, chocolate. Ile siku itakosa, wewe unadhani atafanya? Ni the same thing.
Ni wewe ulimfunza.
Ngoja, si tukufunza.
Ni wewe ulimweka hiyo kitu kwa akili.
Sasa si, ndo maana nasema, ndo
Na support huyu dem hapa.
Ni wewe uliweka kwa akili.
maana nasema hivi, ndo maana nasema
Ati dem yangu lazima kule chocolate, sijui dem yangu kila weekend
hawapi.
Unajua
lazima
Na ndo,
nini?
nimpeleke out.
ngoja kwanza Leshan. Ngoja kwanza Leshan.
Kulisha dem vumbi.
Ndo
Kulisha dem
Bro.
Ngoja,
vumbi huku nje.
hiyo ndo reason nasema sawa, hiyo Leshan.
nataka kuwasaidia.
Hiyo ndo reason nasema hivi.
Walai si mimi hukuja uni approach hivyo.
Sawa Natasha.
Alafu ikose.
Ushachoma. Unaona sasa ushachoma hapa.
Hiyo ndo the reason nasema mwanaume akishaingia kwa relationship akijua worth yake haizi kuwa anashindana bai ya dem ati chocolate kwanza kumuonyesha ati unajua mimi nakupenda. Si already si anajua mimi napenda huyu dem, si ndio? So kama yeye anipendi ni shida yake, hiyo ni sawa. Juu wanaume siku hizi by the way hatujuangi ku focus on sijui vitu zenye haziwezi tusaidia. Bro, mimi natafuta pesa. Huko hapo unaanza kuniambia mambo na relationship, unaona?
So let's tie this now to mental health.
Wacha, let me finish please.
Na uonge less than 30 seconds.
That 30 seconds ni mingi.
Juu unakuwaga na a lot of story.
Ah, yangu leo ni yangu ni short.
Less than 30 seconds.
Maze pia this one why na support two dem at that point. Pia si machali ufake sana sometimes. Umekaa na dem umemuonyesha venye uko class ya juu, pia hata respect akuwa hapo. Unaona? Instead why don't you just come real? Onyesha udem mimi na afford this. Mademu machali unakuja umempeleka for the first weekend, umempeleka Pepinos, Pizza Inn, sijui chicken nini nini. With time unapunguza hiyo unatoa kwa nini? Just be real, be you. So these ladies tusiopen pia picture because pia sisi machaji tuna faking at some point na tuna mess up na stories zetu ni tunafanya. Thank you.
So let's bring it down to mental health. So ya kwanza tumesema ukienda ku approach dem aku reject, hiyo story ya rejection inaku affect negatively mental health.
Sana sana.
Na ile time yenye approach dem na ame respond positively, what does that do to your mental health wewe kama mwanaume? Ama wewe kama dem, huyo ndio chali umeamua tu mimi sijai approach chali but huyu acha tu niende.
Inakuboost self-esteem.
Alafu that first time umetake your risk imework.
Imenasa.
Like unajionanga like you are worth it.
How does it work for your mental health?
Alafu kuna kale kafuraha huko ndani ya roho.
Nothing, anything, yani world iko tu sawa. Hata kama nini ina happen kwa life yako.
Iko sawa.
At least kuna dem ananipenda.
Everything like huwa ina boost mental health ya wasee.
Confidence na shoot.
So, sasa tuki wrap up. There's a advice gani sasa tupeane advice kwa young people wale wanatusikiza? Wale wenye wako kwa situation mahali wana like msee but wana fear rejection. Na hiyo nini ya hiyo place yenye wako ina affect their well-being because they like this person, they want to approach this person but wana fear rejection. But pia wakati wana fear rejection bado wana fear huyu dem anaweza pata chali aende. So ako katika hiyo place yenye ako na stress, somehow ako depressed because ya hizi feelings ako nazo to huyu person zenye anataka kuzi-express, but bado kuna ile woga inamfanya asiende kuzi-express. So what will we say? Tuanze tu na dem. Msee amekucrushia na ina affect mental health yake juu anaogopa akikuja kwa Tasha, Tasha atamshow, we jiangalie na uniangalie. So unaweza show maboy aje?
Okay. Kweni tuna confidence.
Ama madem, unajua pia kuna madem wanapenda madem.
Okay. Kuwa tuna confidence and then kuwa ready for anything.
For rejection.
Unaweza kuwa rejected, unaweza kuwa
Accepted.
so kuwa ready alafu tu kuwe na confidence.
Leshan.
Shika kwambia tu maze, live with the moment. Kama amekubamba, mtrace. Mtrace, jiaminie cause you are capable. What nini kubwa inaweza happen after rejection? Unaona? So also lower your expectations. Wewe fika pale ukijua una approach mtu mgeni, assume hujawahi muona, so make your effort. Na hakuna dem ashawahi kufa kwa kukatia chali. Itajianika. Dem, come on baby girl. Make that move. Charge it. Maze trace your mama. Wewe mtrace tu.
Ron.
Mi nayo, mi nasema tu reality. Go face it. If it will dust you, let it dust you bana. You won't die.
Chikuue.
Alafu another thing, you venye tu Natasha amesema, you just have to be prepared. Wakati unalala usiku ukijua kesho naenda kuongelesha ule dem ama kesho naenda kuongelesha huyu boy nimwambie venye feelings za, nimwambie venye pia mimi na feel kumuhusu. Be ready for anything because you know wakati msee hata amekubody shame, you need to have that self-esteem of yours. You need to tell yourself that I'm better than them. Not because you know, because you are the own starring of your life. Si ndio? When ndio stero kwa hii maisha yako. So like usifanye movie die. We amka asubuhi, enda ongelesha huyo dem. Bro, kula dust kona kula, pigwa vumbi kila mahali. Parara. Lakini at the end of the day, jua that hata kama huja expect kenye ulikuwa unataka, but at least you've tried. It is the same wakati Kipchoge aliendanga nini, akatoka katikati ya race, alafu akasema it is all about participating. And that is true. It is all about participating. Wewe enda kula dust bana. Hautakufa.
Alafu because wakati unaenda kukula dust itakuuma. Kuwa na support system.
Mazee.
Thank you.
Manze,
Ndio hiyo.
Usitoke huko uende kujieka kama flaga tu, umejihang mahali kama flaga tu dem alikuacha.
kuwa na backup.
Umejipima kilo na kamba.
Wewe kuwa na support system.
Umejipima kilo.
Elewa hizi ni vitu za kawaida.
Mazee, zinapita.
Kukataliwa ni normal.
Alafu kuna msee ako worth.
Kuna msee tu mimi nasemaga hivi, wewe unaangalia huyu msee unaona yeye ndio msee wako, na kuna msee anakuangalia akiona wewe ndio msee wake.
Na type yako.
So wewe ukaweza kuona huyu msee mwenye anakuangalia ina make life inakuwa easier. So kuwa aware ya your surrounding.
But kwa
Make sure mentally uko healthy, wellness yako iko sawa.
Yeah.
Kwa sababu hii kitu yenye una chase, unaweza ukaenda upate hiyo dem and then I end up a mess life yako kabisa. Hiyo kitu yenye ulikuwa unafikiria ndio itakujengea life, iko ndio inakuja kukuharibia. So pia hizo ni vitu ni normal, hizo ni vitu zinaweza zika happen. So mentally, let's also have good coping mechanism. Let's know that huku nje kuko na help if you need any help. Kama umeenda umepata character development na sahii uko na stress, uko under depression, unaanza kufeel kama utajifanyia self harm, reach out online tu, badala ya kwenda kuweka bundles, kuingia Instagram kuangalia zile vitu tunaangaliaga, just Google tu mental health help near me, utapata, utasaidika. Hapa hivi Mukuru, hapa hivi Ruben, tuko na hub hapa hivi mali, tuko na free psychosocial services, tuko na young people wanaweza kukupatia pia Pia help, pia support system iko.
mazee sana. Kabisa. And it's free.
Pia your friends and your family, just approach them or explain nini ina happen kwa life yako. Because as long as we ni mwanaume na umekuwa kwa hii dunia, ushapitia vitu kama hizi. Kama we ni dem na ushaiko kwa hii dunia, ushapitia vitu kama hizi. Also sisi wale wenye mayouth wenye tuko around, beshtaka kuja kupiga hizi story. Hata kama ni story ni funny, cheka kesho.
Usipasue.
Usicheke sahi immediately. We postpone hiyo kicheko. Ukumbuke huyo msee ako kwa crisis, umsaidie. And then after some time, all of you will be making fun of the situation because hata yeye ataona it is also fun.
Yeah.
So that has been our podcast for today. Tulikuwa tunaongelea flirting and mental health challenges. So tupatane next time. Keep it Uko Fiti Podcast.
Uko Fiti Podcast.
Uko Fiti.